Timu kama hii ya SP Sfaxien ya Tunis, kubwa wa jina la hiyo timu na experience na uzoefu kwenye mashindano, au unaweza ukasema ndio wapinzani wa mwanzo wa Simba katika grupu yake, ndio timu ngumu ya mwanzo, ingawa wale wengine hatuwadharau, unaona, lakini ukichukulia historia ya mashindano ya Afrika, hao jamaa wana historia ndefu. Na pili kwamba Tunis always timu zao wanakuwa wanajiandaa vizuri wanapocheza nyumbani kwao.
Naam, kama ambavyo mnafahamu draw imechezeshwa na nani na nani anaenda kukutana na nani, mambo yote yamekuwa hadharani kwa sasa. Hapa tunazungumzia kwa timu za Tanzania, Simba Sports Club imeshawekwa kwenye kundi A ambapo tayari ishajulikana ataenda kukutana na nani katika mashindano ya CAF Confederation Cup. Na kikubwa sana kwa upande pia wa Yanga nao wameshajua wapinzani wao kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ni nani ambao wataenda kupambana nao. Hapa nazungumzia kwa upande wa Simba ambao wao wanaenda kukutana na timu ya Tunisia ambayo inafahamika kama CS Sfaxien, lakini pia CS Constantine, lakini pia na FC Bravos ya pale nchini kwa maana ya Angola. Mengi tuenda kuyafahamu mara baada ya kumtafuta kocha Talib Hilal aweze kutuambia. Huyu ni kocha ambaye ashawahi kuhudumu Simba, ashawahi kuchezea Simba hata timu ya taifa, lakini historia kubwa tuendelea kuizungumza miaka yote ni pale ambapo waliweza kuwatoa kwa maana ya timu kutoka pale Misri kwa maana ya Zamalek kutolewa katika mashindano makubwa kwa kipindi hicho wakiwa ni mabingwa watetezi. Ni kocha ambaye alihusika katika harakati hizo na bado endelea kuzungumza naye kwa sababu pia ni mwana Simba kindakindaki. Anatuambia kuhusiana na jinsi ambavyo Simba wameweza kuingia katika kundi A na timu ambazo wataenda kukutana nazo katika mashindano ya CAF Confederation Cup. Talib Hilal, kama unanisikia hapo kocha.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam. Habari ya huko?
Salama kabisa.
Kocha, tumekutafuta mara baada ya draw kuchezeshwa na Simba wameshaona wapinzani wao wa jadi ambao katika mashindano hayo wataenda kukutana nao, kwa maana washindani wao watakwenda kukutana katika mashindano haya. Kwa upande wako, jinsi ambavyo unaweza kuona Group A ambalo Simba wapo dhidi ya hizi timu ambazo ziko hapo, unaziona ni timu za aina gani?
Kwanza kabisa unajua kitu muhimu watu wakumbuke kabla hatujaanza kuongea kwamba ukishaingia kwenye group stage ina maana wewe ni timu nzuri. Kwa hiyo timu zote zilizo qualify kwenye ile group stage, timu 16 nafikiri, zote ni timu nzuri, kwa sababu ungekuwa sio mzuri ungetolewa kwenye premier stage au kwenye round kule ungetolewa, lakini hapo ulipofika na maana na wewe ni mzuri. Kwa hiyo group zote nahisi ni ngumu, timu zote ni ngumu na group kama zimebalance. Ukizungumzia group ya Simba, timu kama hii ya SP Sfaxien ya Tunis ni moja ya kongwe kule Tunis, nafikiri imeanzishwa 1926 kabla hata ya Simba, unaona ukija 28 nafikiri kitu kama hicho.
ndio 28
Sasa ukija kwenye historia ya klabu hiyo, ina maana ni moja ya timu kongwe katika bara la Afrika na huko kwao Tunis.
ndio
Na miaka ya nyuma kwenye 21 22 nafikiri wamefanya vizuri, walikuwa karibu kwenye ligi yao, walikuwa watatu kwenye ligi ya Tunis, unaona. Kwa hiyo ni timu ambayo sio timu dhaifu, na kwa sababu tu labda watu hawakuisikia miaka miwili iliyopita au mitatu, hawakuisikia vizuri kama timu zingine za Tunis, lakini ni moja katika timu ngumu na timu nzuri, na mwaka huu nafikiri wao pia wamejiandaa vizuri kurudisha jina lao au heshima yao ya miaka ya nyuma. Na hawa jamaa kule Tunis wanaitwa Juventus of Tunis, unaona, au Juventus of Arabi, wanaifananisha na Juventus ya Italy. Nafikiri jezi zao zinafanana, rangi ya nyeusi na nyeupe. Kwa hiyo ni timu ngumu, timu ngumu.
Na Simba wasitegemee kwamba kwa sababu haijasikika sana kwa miaka hivi karibuni basi ni timu nyepesi. Hapana, timu yote zinazotoka Afrika Magharibi, especially Tunis, Morocco, Algeria, ni always zinakuwa timu ngumu.
Lakini kocha, wakati ukizungumzia hii timu ambayo umetoka kuizungumzia, kwa maana ni kwamba ni miongoni mwa timu ambazo zina rekodi kama na kumbukumbu sahihi, mwaka 1998 ilichukua mashindano, ilichukua ubingwa wa CAF, ilikuwa inaitwa kama CAF Cup 1998, lakini 2006 waliingia hatua ya fainali wakicheza na Al Ahly kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa 2006, lakini 2014 walifika hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika 2004, hapo nazungumzia, ambapo waliweza kutolewa nusu fainali, ilitolewa na AS Vita. Lakini kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa tena 2015 ambapo hawakuweza kufika kokote. 2007 tukirudi sasa kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup ambayo sasa hivi wapo. Kipindi hicho walibeba kombe la CAF Confederation Cup 2007 wakicheza na Al Merrikh ya Sudani. Lakini wakati huo huo tukija katika mwaka 2013 walikuwa mabingwa tena wa CAF Confederation Cup ambapo walikuwa wamecheza na TP Mazembe. Kwa rekodi hizi tukizitazama na jinsi ambavyo klabu Sfaxien, pengine ukiona watu jinsi ambavyo Simba wenyewe hata jinsi walioipokea wakati inatangazwa ni kama Simba anajiona watakuwa na nafasi ya kupita kirahisi kwenye timu, lakini rekodi hii inaonekana ni timu kubwa kuliko Simba.
Yes, kama nilivyokuambia imeanzishwa kabla ya Simba 1900 kama wanavyosema 28. Kwa hiyo sio timu ya kubeza, ni moja ya timu ngumu, na kwa sababu tu labda washabiki wa Simba hawajaifuatilia timu hii wala hawajaisikia, fahamu, Lakini ni moja kati ya timu ngumu katika Afrika, na nakumbuka mimi miaka ya nyuma nilishawahi kwenda Tunis na timu ya Mali na tukafanya kempu katika mji wao hawa jamaa, na tumecheza nao, na miaka ile ilikuwa inajulikana, unaona.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sio timu ya kuididharau, unaona. Kwa hiyo Simba wajiandae, hasa washabiki wa Simba wasiidharau kutokana na history kama walivyosema hizo history zao, na nafikiri itakuwa mwaka huu wamejiimarisha kwa sababu wana wachezaji kutoka Afrika, unaona, ukiachia wachezaji wao wa Kitunis, lakini pia wana wachezaji wa Kiafrika kutoka Ivory Coast, wana wachezaji kutoka Guinea, unaona. Sasa kwa hiyo utaona ni timu ya aina gani, unaona. Nafikiri wana midfielder na defense midfielder kutoka Guinea, wana wachezaji kutoka Ivory Coast, unaona, wana wachezaji kutoka Libya wawili. Kwa hiyo si timu ya kuidharau, lazima tujiandae vizuri kama vile timu zingine ambazo zinatoka Tunis na Simba lazima wajiandae vizuri.
Kwa hiyo wale ambao wanaichukulia kama timu ya mchekea kwamba pengine Simba wanaweza wakajipatia tu nafasi ya kufanya vizuri, wanatakiwa waondoe mawazo hayo.
Waondoe, ndio kama nilivyosema mwanzo kabisa, hizi grupu zote hakuna timu rahisi, kwa sababu waliokwenda direct au walioanza kwenye mtoano huku wameweza kufika hapo kwa jasho lao, kwa sio kwa bahati. Umeona? Kwa hiyo na maana wamefika hapo kwa juhudi na uzuri wa timu zao. Kwa hiyo kwa grupu la Simba hakuna timu rahisi, so hao wa Tunis au timu ile ya nafikiri ya Algeria kama sikosei.
Yes, CS Constantine.
Unaona, kwa hiyo timu kama hizi tusizisahau.
Tusidharau, unaona. Kwa hiyo ni moja ya timu ngumu zote mbili katika nchi zao, kwa sababu hawa Sfax nafikiri ni watatu sasa hivi kwenye ligi yao, kama sikosei ligi inaendelea, ni watatu katika ligi yao. Kwa hiyo ukitizama kama ni watatu, ya maana wako vizuri, unaona.
Ndio.
Yeah.
Na hii timu ambayo inaizungumzia inawezekana ni miongoni mwa timu kongwe sana, kwa sababu CS Constantine yenyewe ilianzishwa mwaka 1898.
Ndio.
Kwa hiyo tukizungumzia katika timu kongwe kwa sababu ya ukubwa tu wa kuzaliwa, ni miongoni mwa timu ambayo unaweza ukaiogopa pia kwa ukubwa kwamba ni kongwe kwa muda mrefu sana katika toka kuanzishwa kwake.
Kama nilivyosema, hizi timu kwa mfano wao hata kama wameanzishwa mwaka 98, lakini wameweza kufika hapo kwa maana labda wamespend pesa, wameinvest pesa, ndio maana waliweka malengo wafike kwenye group stage, kwa sababu ni timu mpya, sio kongwe kama Simba au Sfax. Kwa hiyo na wao pia inategemea kama itapata upinzani mkubwa kutoka kwa hao jamaa, sio kama itakuwa rahisi tu, unaona.
Ndio.
Mechi zitakuwa ngumu, especially kwa mechi za away, lazima tujiandae. Kama unavyojua mazingira ya hizi nchi za magharibi ukaenda kucheza, siku zote huko kwao wanapenda sana kutumia vizuri uwanja wa nyumbani kwa kila aina. Mfano mdogo tu, mechi ya Simba ya Libya na Al Hilal Libya, nafikiri mliona wenyewe njama wale jamaa walizotumia, vurugu nini yote kutoka kushinda nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo kama walivyojiandaa na ile mechi ya hiyo Tripoli ya Al Ahli Tripoli nafikiri, na hizo mechi zingine tujiandae vitu kama hivyo watakutana navyo.
Kwa hiyo tunaweza kuzungumza kwamba miongoni mwa timu ngumu sana kwa Simba ni CS Sfaxien ya kutoka Tunisia na sio timu hii ya kutoka Algeria ambayo inafahamika kama CS Constantine. Constantine kwa sababu hana historia yoyote hata kufika hatua ya makundi kwenye historia yake inaonekana hata makundi haijawahi kufika. Imefika tu second round basi, haijawahi kufika huko. Kwa Simba tunaweza tukaitoa kwenye hatua hiyo.
Kama nilivyosema, inawezekana kwamba sio timu nzuri, lakini kutokana na vurugu au kampeni watakazofanya kutumia uwanja wa nyumbani, unaona, hiyo ndio inaogopesha kwamba wanaweza wakatumia kama walivyoona wenzao walivyofanya, unaona, kwa hiyo na wao pia wakafanya kama hivyo, kwamba lazima bila hizo njama za kama hivyo ni tabu sana kufanya vizuri kwenye mashindano ya Afrika. Kwa hiyo tujiandae tayari kukutana na vitu kama hivyo.
Lakini kocha Talibu Hilal, Talibu, jinsi ambavyo unaweza kuizungumzia timu ya FC Sfaxien lakini pia na FC Constantine. Uniambie utofauti wa mashindano ya CAF Confederation Cup ambayo nimesema hao Constantine walikuwa wamefika hatua ya pili tu, hawakuwahi kufika kokote, lakini kwenye mashindano ya CAF Champions League wao wamesha kufika 2018 19 walifika hatua ya robo fainali. Pengine inaweza ikawa hii inawaamsha sasa kujiona nao wanaweza kupambana na kuwekeza zaidi kwenye mashindano haya toka 2018, kwamba pia walikuwa wanajipanga kwamba ufike wakati wafikia hatua fulani, na hii inaweza kuwa ni wakati ambao wanaweza kuwa challenge Simba na timu kwenye grupu yao la A.
Ya, kwa sababu kama ulivyosema wamefika kwenye mashindano haya, wanaona itakuwa ngazi rahisi kufika mbali zaidi, wakati timu zote ni ngumu. Kwa hiyo na wao pia wanajiandaa kama timu ya Simba itakavyofikiria, labda na wao pia wanawachukulia Simba kwamba okay, hawa miaka mitatu minne wanafika hatua ya mbali kwenye Champions League, lakini mwaka huu wamekuja kwenye Confederation Cup. Kwa hiyo nao pia wanatamaa, unaona, ili hizi timu ambazo zimetoka kwenye Champions League zikija huku kwenye Confederation Cup wanakuwa na matumaini au wana imani kwamba ni njia rahisi ya kufika mbali kwa sababu ya haya mashindano. Lakini nafikiri watu wanakuwa wanakosea kusema hivi kwa sababu Ukitazama kama huku kuna Zamalek kwenye mashindano haya, unaona kuna nani Morocco. Kwa hiyo ni timu zile zile kongwe nyingi ziko kwenye Confederation, kwa hivyo haitokuwa mashindano ya kubeza.
Na vipi kuhusiana na FC Bravos kutoka pale Angola? Nayo ni miongoni mwa timu ambazo ni ngeni kwenye mashindano haya na pengine inaweza ikaja kuleta changamoto zaidi. Tumeona ndo timu ambayo ilicheza na Coastal Union wakatoa wakapiga ugenini, lakini nyumbani, wakiwa nyumbani walishinda, walivyokuja ugenini kwa maana ya Tanzania walitoka sare bila kufungana. Unaiona ni timu ya aina gani itakwenda kukutana kwenye kundi la Simba ambayo ni kundi A?
Kwa sababu wao pia watapata matumaini kwamba wamecheza na timu kutoka Tanzania na wameshakuwa na idea ya mpira wa Tanzania, na walipokuja hapa Tanzania wameona mazingira ya Tanzania yako vipi. Kwa hiyo kidogo imewarahisishia kazi, ingawa ni wageni kwenye mashindano. Watakuwa wamejiandaa, lakini yote kwa yote wao kitu muhimu, mechi za nyumbani tusitupe point, tujiandae, point tatu za nyumbani zibaki. Itatusaidia sana katika hatua ya kwenda kwenye hatua.
Ukiangalia Simba na malengo yao ambao wanajipa sasa hivi kwamba wanataka kwenda hatua kwa maana ya kuingia fainali kwa maana fainali ya Confederation Cup, pengine hata kubeba ndoo yenyewe, maana kombe la Confederation Cup. Nikiona Simba hii na kama itapita kwenye hatua hii ya makundi na mwisho wa siku naona kabisa kwenda uwezekano wa kwenda kuchukua ubingwa wa Confederation Cup.
Uwezekano upo, lakini kama ukitizama pia nafikiri mshindi wa grupu ya Simba anacheza na wale wa grupu B, yani kwa kwanza Simba anacheza na pili Bongo kule. Kwa hiyo sio safari fupi, ni safari ndefu na inataka juhudi na kazi ngumu ifanyike mpaka ufike nusu fainali na fainali. Kwa hiyo kwanza tufikirie hatua ya magroup kabla ya kufikiria nusu fainali na fainali. Kwa hiyo hatua kwa hatua, kwanza wajitahidi wao katika nafasi mbili za group yao, lazima moja waichukue, ndio hapo unaweza kusema tunaweza tukafika nusu fainali na tukafika fainali.
Katika kundi la Simba tunaona katika timu zote nne, timu ambayo imekuwa na mwendelezo wa mara kwa mara wa kushiriki kwenye mashindano iwe ligi ya mabingwa au iwe CAF Confederation Cup, Simba ndio ambayo inashiriki mara kwa mara. Lakini ukiangalia ukubwa wa timu ambayo ishawahi kufanya mambo makubwa, tunaizungumzia CS Sfaxien ya Tunisia. Kwa namna ambavyo ukitazama Simba, tunaweza kusema kikwazo pekee FCN ya Tunisia ndio inaweza kuwa kikwazo cha timu hiyo, na kwa maana inaweza kama imejihakikishia zaidi Simba kwamba inaweza ikavuka kutokana na uzoefu uliokuwa nao pia.
Kutokana na jina na ukubwa wa timu tunaweza kusema hivyo, lakini mpira ukitizama kimpira utakuwa unasema unakosea sometimes, watu wanakosea kwa sababu timu zinabadilika siku hizi. Timu mpya au timu ambazo sio experience sana unakuta mara nyingi zinajitahidi ili kufanya vizuri kuliko hizo timu kongwe. Kwa hiyo mimi na imani kwamba nafasi ya Simba ipo, lakini sio rahisi kama washabiki wanavyoitafsiri, isipokuwa naweza kusema tu kwamba grupu ni ngumu la Simba, lazima tujiandae toka sasa hivi kisaikolojia na timu jiandae ki-technically na nini physically kwa wachezaji. Kwa hiyo ni grupu ngumu kutokana na zile timu mbili ambazo ni mpya, so kongwe, na mbili ambazo ni timu experience kwenye mashindano.
Kwa hiyo timu ambayo unaiona ni ngumu kabisa kwa Simba kati ya hizo ni ipi?
Kiuasilia unaweza kusema hawa jamaa wa Tunis, kwa sababu mimi nimeshacheza Tunis kwao kule, najua wanacheza vipi wakiwa nyumbani. Kwa hiyo timu za Tunis wanajaribu sana sana kutumia advantage ya home ground Na ni timu unaweza kusema timu kongwe, timu experience. Hiyo ndio inafanya ugumu wa mechi, na Simba ni timu ambayo ni timu experience kwenye mashindano ya Afrika.
Kocha, ni kushukuru sana. Kama una chochote cha kujazia hapo nje na maswali yangu. Kocha Talibu. Kocha.
Nasema ukitizama ule ukubwa wa jina la hiyo timu na experience na uzoefu kwenye mashindano, au unaweza ukasema ndio wapinzani wa mwanzo wa Simba katika grupu yake, ndio timu ngumu ya mwanzo, ingawa wale wengine hatuwadharau, unaona, lakini ukichukulia historia ya mashindano ya Afrika, hao jamaa wana historia ndefu.
ndio,
Na pili kwamba Tunis always timu zao wanakuwa wanajiandaa vizuri wanapocheza nyumbani kwao. Kwa hiyo Simba nao pia wajiandae vizuri sana kwa timu hii ya Tunis.
Basi nikushukuru sana kocha, asante sana kwa kuungana nasi.
Aya, asante sana, asante sana.
Asante sana. Naam, huyo ni kocha Talib Hilal, kocha ambaye alishawahi kukinoa kikosi cha Simba akisaidiana na James Sianga kutoka pale nchini Kenya, marehemu huyu kwa sasa, na kipindi hicho wakiwatoa mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa wakati huo kwa maana ya Zamalek ya nchini Misri, na mwisho wa siku kaweza kutoa maoni yake akisema Simba wasione kama mchekea, timu zote ni ngumu sana, akizungumzia CS kutoka pale kwa maana kutoka pale Tunis, akisema ni moja kati ya timu ngumu sana ambazo Simba wanaweza kukutana nacho kikwazo, kwa wasichukulie mchezo kama utakuwa mwepesi. Asante sana kwa wewe ambao umechagua Like Media wakati wote na umeendelea kuwa miongoni mwa watu ambao unafuatilia, kucomment, kulike, lakini subscribe pia. Kama hujasubscribe, uwe miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanapata taarifa hizi kila wakati na kila wasaa. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana, wakati mwingine, chao.